Tuingie kwenye siasa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hii leo amesema kwamba yuko imara katika siasa za chama cha Jubilee na wala hatotikiswa na wanaojaribu kukivuruga chama hicho, huku akiwatimua viongozi waasi. Kwa mara ya kwanza, rais mstaafu vilevile amelizungumzia kuvamiwa kwa shamba lake la Northlands na kusema kwamba ni vitisho kutoka kwa serikali. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee ulifanyika ukumbini Ngong Racecourse wakati ambapo malumbano yamechacha chamani kuhusu uongozi pande mbili chamani Jubilee zinazoongozwa na Kanini Kega na Jeremiah Kioni.
Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anadai kwamba bado atajihusisha na siasa za chama huku akidai vitisho vya serikali.
Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha.
Viongozi wa Azimio wamewataka viongozi walioiasi chama hicho cha Jubilee kujiuzulu kutoka chamani mara moja ili kufanyika kwa uchaguzi na uteuzi katika viti wanavyoshikilia.
Jubilee uende naye katika Kenya Kwanza, toka kwenda peke yako, nasimama na chama ya Kenya Kwanza au UDA, na tuonane na wewe kwa kiwanja.
Kama vile Raila alifanya one time alipotoka, I think Ford Kenya alienda NDP na watu wa Kibera ama Lang'ata that time wakafanya by election.
Chama cha Jubilee kimefanya mabadiliko katika uongozi wa chama na kuwatimua viongozi waliofanya ukuruba na serikali.
Wale ambao wameonyeshana dalili ya kufurahia kuwa kwingine, sisi kama NDC tunakubalia wao waondoke wasiondoke, waondoke wasiondoke.
Hata hivyo, kundi linaloongozwa na Kanini Kega limetupilia mbali mkutano wa leo na kudai kwamba Jeremiah Kioni, David Murathe na Kagwe Gichohi tayari walikuwa wametimuliwa chamani.
Na ni jambo la kufedhehesha sana kuona kwamba aliyekuwa rais na ambaye alikuwa na heshima kubwa sana, yeye mwenyewe kukatili na kuweka sheria kando badala ya kufuata sheria za chama, yeye ameweka sheria hizo kando na kufanya kikao ambayo sio rasmi.
Na baada ya kustaafu unarudi kung'ang'ania chama. Jameni, hapo sisi tunasema si sawa. Kwa hivyo vile amesema kama unataka kuheshimiwa wewe ujiheshimu, yeye pia ajiheshimu.
Kwa hivyo mkutano ulioitwa leo haina msingi yoyote. Kauli waliofanya haiwezi kufanya chochote ndani ya chama, haiwezi kumfuta yeyote kazi.
Kinara wa chama cha Jubilee, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameingilia kati kutafuta suluhu kwa misukosuko iliyokumba chama cha Jubilee. Kutimiliwa kwa walioasi chama hichi kukitarajiwa kutuliza hali iliyoko. Lakini walioasi chama cha Jubilee wanadai kuwa wao ndio wenye chama na kwamba mkutano wa leo haukuwa halali. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Ngong Racecourse, County ya Nairobi.